Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Tunaendelea na somo letu la kukanusha. Tulikanusha nafsi ya kwanza ambayo ilikuwa mimi, sisi. Nafsi ya pili ambayo ilikuwa wewe, nyinyi. Sasa tuko kwenye nafsi ya tatu, tutaanza na umoja ambapo tuna yeye. Yeye a, wao wa. Yeye anapika, wao wanapika. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa tuna sentensi yetu. Kumbuka hapa tuna sentensi, kisha tuna upande mwingine tuna kanusha. Aha, na kumbuka ni wakati uliopita. Hata tungesema nafsi ya tatu wakati uliopita. Wacha tuseme hivyo, tuandike kutumia hii kalamu yetu, tuseme nafsi ya tatu umoja. Ili usichanganyikiwe. Kwa hivyo leo tunaangalia tu yeye, yeye peke yake, nafsi ya tatu umoja. Na wakati ni wakati upi? Wakati uliopita. Wakati uliopita. Wakati uliopita tulisema unatumia kiambishi kipi? Li. Li, ali. Kwa hivyo tunatumia yeye, nafsi ya tatu umoja, the third person singular. Haya basi, kwa hivyo hapa tutakuja tuseme sentensi yetu ya kwanza ni yeye alipika. Kumbuka tumetumia li kwa sababu ni wakati uliopita. Yeye a li ni wakati uliopita. Pika ni kitenzi. Tunaelewa kufikia hapo? Kwa hivyo hii inaonyesha wakati. Kisha pika, pika ni kitenzi. Sawa sawa. Kitenzi chetu hapa ni pika. Samahani kama utasikia kelele ambayo iko hapo nje, kuna watu ambao wanachuuza vitu. Haya basi, yeye alipika, tunakanusha tunasema yeye hakupika. Yeye, au samahani, tumetumia kalamu ambayo haifai, samahani. Kwa hivyo tutakuja hapa tuseme yeye hakupika. Yeye hakupika. Ukitazama sentensi ya Bi Mercy, yeye hakupika, ali ndiyo ambayo inabadilika. Tunabadilisha ali inakuwa haku. Haku. Ali inabadilika inakuwa haku. Kitenzi pika kinabaki vile vile. Sawa sawa. Haya basi, tujaribu sentensi nyingine kutumia kitenzi tofauti. Kwa mfano tunaweza sema alisoma. Haya, tutakuja hapa tuandike yeye alisoma. Kumbuka ali inabadilika inakuwa haku. Kwa hivyo tutasema yeye hakusoma. Kitenzi kinabaki vile vile. Yeye hakusoma. Ukitazama ni kama vile ambavyo tulivyofanya hapa. Alipika, hakupika. Alisoma, hakusoma. Twende kwenye sentensi yetu ya tatu. Sentensi yetu ya tatu tunasema yeye aliandika. Yeye aliandika. Kumbuka ali inakuwa haku, tutasema yeye hakuandika. Yeye hakuandika. Kisha tuna sentensi yetu ya nne, ili nikuachie yako ya tano utujazie pengo. Tutasema yeye, kitenzi kikiwa lala, tutasema yeye alilala. Yeye alilala, na tutaweka kikomo. Kisha tukikanusha tutasema yeye hakulala. Na mwishowe tutasema yeye alicheza. Alicheza. Kisha hapo naomba utujazie, utuambie jibu litakuwa nini. Kumbuka siri yetu ni alipika, hakupika. Natumai umejifunza jambo moja au mawili, na natumai utatujazia pengo hapo chini. Kwa heri ya kuonana, tuonane somo lifuatalo ambapo tutakuwa tunasoma kuhusu kukanusha nafsi ya tatu wingi. Nafsi ya tatu wingi. Sawa sawa. Kwa heri ya kuonana.